Bwana Yesu asifiwe. Nataka nizungumzie kwa ufupi namna ambavyo Mungu tufikisha katika ukamilifu unaotakiwa katika maisha yetu ya kiroho. Tusome Yakobo sura ya kwanza kuanzia mstari ule wa 3. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 3 inasema, hebu soma Kiswahili kwa sauti. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 3.
Mkifahamu ya kuwa
Mkifahamu ya kuwa
kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi.
kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi, ambayo katika lugha ya Kiingereza hapa wanasema endurance.
Saburi.
Inasema endurance. Aha, endelea.
Saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno.
Amen. Anasema Biblia ya Kiingereza anasema be assured and understand that the trial, manake muhakikishiwe na muelewe kwamba kujaribiwa kwa imani yenu. Unajua watu wengi wamefeli katika mambo mengi kwa sababu hawakutaka kujaribiwa, walitaka mambo yafanyike haraka walivyotaka yawe, na wengi wameambulia kupata vitu vyenye shida, matatizo, na sio watu imara. Kwa lugha rahisi, sio watu imara, kwa sababu wakikutana na chochote ambacho kinaoneka kinamsukasuka, uwe na tarajio kwamba anaweza kuiacha imani, amtukane Mungu, apitie njia ya mkato kufika anakotaka kwenda, kwa sababu kila mtu ana mahali anaenda. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Iwe ni katika maisha haya, hata baada ya maisha haya, kuna mahali unaelekea, lakini unaweza kutafuta njia ya kupita, either shortcut, njia ya mkato, njia ya panya, ufike unakoenda. Lakini Biblia inasema muhakikishiwe na muelewe kwamba kujaribiwa na kuthibitishwa kwa imani yenu. Yangu inasema proving. Proving ni kuthibitishwa kwa imani yenu. Kwa hivyo kama kweli tumeokoka, kuna wakati Mungu anataka tujaribiwe kama kweli tuna imani hii. Amen. Haleluya. Sasa fikiria kila kitu kikifanyika wewe unalia tu. Nikupe mfano. Fikiria kila jambo linalofanyika maishani mwako, wewe ni kulia tu na kuona Mungu hakufanya haki katika kuruhusu hayo yote yafanyike kwako. Niulize swali, utakuwa mtu sahihi kwenye imani? Bwana Yesu asifiwe. Amesema kuna kujaribiwa na kuthibitishwa kwa imani yenu. Kama mmeokoka, lazima ithibitishwe kweli mmeokoka. Anasema brings out endurance, huwa inaleta kitu kinaitwa saburi. Amen. Inatoka kwenye neno subira, saburi. Anasema huleta uvumilivu and steadfastness na saburi, alafu anasema and patience na uvumilivu. Unaona sasa? Inaleta vitu viwili, saburi na uvumilivu. Wakati mnajaribiwa, kitu ambacho huzaliwa mnapojaribiwa imani yenu ni kitu kinaitwa subira. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni kama hujui kama kitaondoka lini, ila unaamini tu kuna siku hili jambo litaisha. Na watu wengi huwa wasubiri kama watokaone kama litaisha, wanataka liishe. Maombi yatabadilishwa, gia itawekwa namba 1 mpaka 5 kwa jina la Yesu, hili jambo lisiwepo, na limeshaanza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wakati mwingine hata adui anaweza kuruhusu uonekane kama unakufa kufa vile, lakini haruhusu kufa kufa kusiwepo, ila anaruhusu tu kuwepo kwa muda. Na unaonaje kama utakemea kufa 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 kusiwepo? Kufa kufa ondoka sasa hivi, hali hii ondoka. Lakini Mungu ameruhusu iwepo, ikupitishe mahali uweze kuthibitishwa na kujaribiwa kwa habari ya imani uliyo nayo. Kwa nini? Inatakiwa kuzaa kitu kinaitwa subira na uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana sisi wakati mwingine watu tunaomwabudu Mungu na kumtumikia huwa wakati mwingine tunaonekana kama watu tusio enda haraka, sawa, na kufanikiwa kwa kasi ambayo wanadamu wanataka. Na wewe mwenyewe pia unataka, sio tu wanadamu, sio wewe ni wanadamu pia. Na wewe pia unataka mambo yaende speed, kasi iwe juu, kila kitu kipatikane kwa muda huo ambao unataka wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukweli ni kwamba kujaribiwa kwa imani yetu huwa kunaleta kitu kinaitwa saburi. Bwana Yesu asifiwe. Na kuleta kitu kinaitwa uvumilivu. Saburi na uvumilivu. Saburi inatoka kwenye neno subira. Nisubirie. Kuna kitu kimeanza alafu inabidi, mfano umeenda kuchota maji kwenye bomba, alafu maji yanatoka taratibu sana na umekaa pale tangu saa 11. Ukigonga inatoka tone moja, tena mara ya pili tone moja, alafu unaambiwa usiache kuchota, endelea kuchota. Amen. Sio, unaelewa kweli? Hiyo inaitwa subira. Sawa? Sasa subira nayo ina kitu kinaitwa tena hapo mbele yake inaitwa uvumilivu. Kwamba utaweza kuvumilia mpaka muda wa subira uishe. Sasa usikilize ilivyokaa. Utaweza kuvumilia hadi muda wa subira uishe, maana yake hadi lile jambo lifike, litimie. Bwana alisema atakuinua. Utasubiri mpaka uinuliwe au utajiinua mwenyewe? Tumeelewana kweli? Unaonaje Mungu akikwambia nisubirie hapo Usagara, hapo hapo ulipo nisubirie tu usitoke. Alafu mwaka unapita, mwingine unaongezeka, mwingine unafuata tena, na sauti ya Mungu haipo katikati hapo. Unajua kuna wakati Mungu ananyamaza kimya hapo katikati, hasemi lolote, ni kama amesafiri vile, lakini huwa hasafiri, yupo hapo hapo, ila yeye amesema nisubiri. Kama subira inataka ifanyike ili uzaliwe katika hali ya kuvumilia, uwe mtu wa kuvumilia mambo magumu, ina maana subira itachukua muda wake ili utimilifu uje katika uvumilivu wenu. Umeona tofauti ya subira na uvumilivu? Subira ni jambo limeanza, unaliendelea linaendelea kufanyika na unaendelea kusubiri, ukiangalia litafika lini. Lakini uvumilivu ni mpaka lifike mwisho ndio unaitwa uvumilivu. Sasa alivumilia, yani alikaa kwenye ile ndoa, aise, alivyokuwa anapigwa. Hujasikia hiyo story? Alivyokuwa anagongwa, yani siku ile aligongwa kichwa bwana, niliona kabisa mimi nilikuwepo karibu na nyumbani kwake. Lakini huwezi kuamini yule mama alikaa pale mpaka I say, yani mpaka sasa hivi wana familia, na yule mzee alikuja akaokoka bwana. Mpaka unauliza watu wengine waliekewa chuma au ni watu kama watu wengine? Lakini watu wengine tu mtu akikoholewa tu, hiyo ndoa imevunjika siku hiyo mwisho. Anasema wewe hujui watanichinja. Huyu kwao wao wanachinja watu. Ameondoka. Lakini kuna watu anagongwa, anagongwa, anabaki na ngeo, na mwishowe familia inaendelea. Tena baadaye unasikia wanaambizana mpendwa wake huyu. Yaani wanaendelea na maisha. Kwa nini? Kuna kitu kinaitwa subira. Jambo limeanza, lazima uangalie likiendelea bila hilo jambo kuondoka. Shida sio hilo jambo, shida imani yako inajaribiwa wewe. Sasa uangalie watu wa mataifa hawajaribiwi, hata ukiwauliza hawajui ni nini. Lakini wewe ndio utakiwa ujaribiwe kwa sababu wewe ndio mwenye imani. Mwenye imani ndio ujaribiwa. Mtu asiye na imani unamjaribu katika lipi? Kabla nielewa. Hata mtu wa mataifa akwambia nimejaribiwa, mwambie hauna kitu kama hicho. Wewe unajaribiwa, una imani gani? Wewe mpagani, mtu ambaye Mungu huna, mbinguni huwazi. Sasa unataka kuniambia wewe kwamba unajaribiwa? Eti saburi izaliwe kwako na uvumilivu ni kitu ambacho si kweli. Kwa hivyo wanajaribiwa watu ambao wana imani. Amen. Wanajaribiwa watu ambao wameokolewa. Sasa nikuambie kitu kimoja kuhusu mafundisho ya Yakobo. Yakobo, ukisoma mle mstari wa kwanza, anasema Yakobo mtumishi wa Mungu na Bwana wetu Yesu Kristo, kwa makabila 12 yaliyotawanyika katikati ya mataifa. Umeelewa?
Alikuwa anazungumza na Waisraeli ambao wametoka kwenye nchi yao, wametawanyika kote kote. Nisikilize vizuri. Sasa wameonekana kufikiria mtu akitoka kwenye nchi yao akaenda kutangatanga akatawanyika kwenye mataifa mengine. Uwe tu makini kwamba huyo mtu huenda maisha anayoyaishi kule hayafurahii. Kitu cha kwanza. Alafu yuko ugenini, nchi ya watu wengine. Hawatampenda kama watu wa kwao, hatahudumiwa kama watu wa kwao, hataweza kupata viwanja na mali kama watu wa kwao. Ataishi katika mazingira fulani ya ugeni. Wanasema hata Ibrahimu alikuwa mgeni katika nchi ya Kanaani. Kwa hivyo majaribu ya mtu ambaye yuko katika mtawanyiko, ameenda mahali ambapo si kwao asilia, ni magumu sana, ni mazito. Amen. Na ndio maana hata Mungu alithamini sana wajumbe kutoka mbali. Ukisoma Biblia inasema kwamba Mungu anathamini sana wajumbe wanaotoka mbali. Mtu ametuma kutoka nchi ya mbali au mbali, alete makusudi fulani kwenye nchi fulani. Yaani huyo mtu Mungu huwa anamlinda kwa namna isiyo kawaida sana. Na anamthamini sana kwa nini? Ni mjumbe kutoka mbali. Mapito ya mjumbe kutoka mbali sio mapito ya mjumbe aliye ndani ya nchi aliyezaliwa humo. Usikilize vizuri sana. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Mapito ya mchungaji ambaye ameacha mji wa kwao na kwao akaenda kuanzisha kanisa mahali ambapo hatambuliki, sio mapito kama ya mchungaji ataanza kanisa kwenye ukoo wao na jamii yao. Watamza kumpa udaga, watampa si kwao. Watapita hapo wanaongea lugha ya kwao, wanampa mahindi. Lakini mtu ameenda kuanza huduma kwenye nchi, yosema kwanza mgeni anatufaidi nini? Hakuna mtu anamsaidia mtu kama huyo. Unaelewa kweli? Kwa hivyo hawa Waisraeli walikuwa wanaambiwa vitu ambavyo ni vya kuwajenga sana katika imani, kwamba mnapita mambo mengi, lakini mjue inazaliwa saburi na uvumilivu ndani yenu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sio, unaelewa kweli? Kwa hivyo anajaribu kusema kwamba tuache shortcut, tuache njia za mkato, tuamini na tusimame na tusubiri tujaribiwe. Unajua hakuna kitu kizuri kama kuthibitishwa. Unajua kinachoangusha watu wengi ni kutokuthibitishwa. Wewe ni nani? Ni kweli wewe ni mtumishi wa Mungu au umevaa tu tai na suti? Amen. Bwana asifiwe. Kweli wewe ni mwanamke mtakatifu, unanielewa kweli? Kweli wewe ni mwanamume ambaye unaweza kusimama mbele ya mataifa ukahubiri Injili na ukasimama kwenye imani yako bila kufanya zinaa na mambo mengine? Unajua watu hawataki kujaribiwa, hawafikiri kwamba, wanafikiri kwamba imani hii ni ele mama. Anasema kujaribiwa kwenu. Hawa watu wametawanyika, wameacha miji yao ya asili ilibomolewa, wakafukuzwa kwa sababu ya imani. Unasikia? Wakatawanyika katika mataifa. Sasa Yakobo anatumwa awaambie, awatie moyo, awafundishe namna ambavyo wataishi sasa katika hali hiyo ya uhamisho, hiyo hali ya kukaa ugenini ambako hawathaminiwi, ambako imani hiyo walionayo haipo kule walikoenda. Hivyo unisikize vizuri sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Fikiria umeenda mahali ambapo watu hawakujui, hawakuthamini na imani yako hawaijui, tena wanaona kitu cha ajabu sana. Una imani gani wewe? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bado unaendelea na huduma hapo ambapo mazingira yamekaa vile, bado unaendelea. Hivyo kweli wewe unatumia akili zako vizuri? Inaitwa majaribu. Ujaribiwe na ufike mahali ambapo utavumilia. Anasema tuendelee. Anasema mstari wa 4, but let endurance, anasema lakini, sikiliza, maana yake ruhusu, let maana yake ruhusu, ruhusu, haleluya, uvumilivu na subira, sawa, vifanye mchezo wao mkamilifu. Maana yake vina mchezo ndani yako, vina mchezo katika maisha yako, vifanye sehemu yao iliyokamilika. Kumbe subira na uvumilivu vina sehemu kwenye safari ya imani yetu. Amen. Sasa haya mambo yasiyofanyika, kinatokea kitu kinaitwa kupungukiwa. Anasema and thorough work, na vina kazi, vina nafasi lakini pia vina kazi. Kwa hivyo subira na uvumilivu vinatufanyia kazi sisi, vinafanyia kazi imani yetu. Ni kama niseme ni nyenzo, ni zana za kuipima imani yetu. Amen. Haleluya. Umetaka kufanya kitu mwaka huu, kimeshindwa kufanyika. Unanisikia? Unasema sasa mwaka huu kama hakifanyiki, mimi naachia hapa. Sasa Mungu anasema kwa upande wake, si kwamba hujaokoka, ila tu umeshindwa katika kujaribiwa na subira. Hauna subira, hauna uvumilivu.
Na kitakachotokea utafanya maamuzi mabaya. Kwa hivyo kutokukamilishwa kwako kutafanya ufanye maamuzi mabaya, kwa sababu subira haikufanya kazi yake na haikupata nafasi, na uvumilivu pia haukupata nafasi kwako na haukufanya kazi yake. Kwa hivyo una kazi ndani ya imani hiyo ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu kuchelewesha vitu si kwamba ameenda nje ya muda wake. Unanisikia vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Mungu kutokupa watu maelfu si kwamba hatakupa. Mungu kutokusaidia si kwamba hatakusaidia, ila kuna wakati anaruhusu tu hali fulani ya kujaribiwa, subira iwepo na uvumilivu uwepo. Amen. Sio, unanielewa kweli? Ema. Unaelewa kile ninachozungumzia? Wanasema vijana faster faster, mambo yaende faster faster. Yes. Bwana tusaidie sana. Amen. Kwa hivyo hii ni shule kubwa ya mambo ya kihuduma na mambo ya kiroho. Namna ya kuwa wakamilifu ninyi katika imani yenu. Anasema so that you may be people perfectly. Aha. Anasema ili muwe watu mliokamilishwa and fully developed, na tena mmejengwa kikamilifu. Kumbe kuna kukamilishwa na kujengwa kikamilifu. Lakini vitu vinavyotumika kujenga ule ukamilifu ndani yetu na kule kujengwa kikamilifu ni vitu vinaitwa subira na uvumilivu. Mtu anakuja anajaribu, anasema Kiswahili amehaha. Analia mbele yako. Anashangaa na kumwambia tulia wewe, Bwana yupo. Mpaka anakushangaa, hivi wewe, hivi umeona nilivyojaribiwa au unaongea tu? Haujawahi kusikia mtu anakuambia usikii ninavyosikia mimi? Hata mimi nilishawahi kuambiwa. Wewe usikii ninavyosikia mimi. Usijilete hapo uelewi wewe. Usijifanye kama hujui. Mi ninachosikia ninavyosikia mimi. Wewe hujui chochote. Bwana Yesu asifiwe. Emma, hujakutana mtu anakuambia wewe usikii ninavyosikia. Wewe usikii ninavyoumwa mimi. Wewe hujui hali nilionayo. Wewe unaongea tu. Yaani anataka maana yake anakuambia nikuvalisha hali nilionayo ili usikie kama mimi. Anambia hiyo ni ya kwako. Hiyo hainihusu mimi na haitakuwa ya kwangu. Unaona? Kwa sababu ya kila ambacho Mungu anakitaka kuzaliwa kwako, akukamilisha wewe na akujenge katika ukamilifu. Unanielewa vizuri? Anasema with no defects, bila hali ya mawaa, bila mapungufu. Tunasema bila hali ya mawaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua unaweza kukutana na mwanamke ameolewa. Alafu sasa anavyo behave, tabia zake, anavyoongea, anavyoishi, ukajua hakuandaliwa kwa ajili ya ndoa. Alikuwa hajajiandaa kuolewa. Kwa hivyo amekosea tu kuingia, ila alikuwa hajaandaliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaweza kukutana na mtu kwenye huduma. Unisikize vizuri? Na ukajaribu tu kuangalia anavyofanya huduma, anavyoongea, anavyoishi, ukajiongeza tu, wanasema Waswahili, ukajiongeza tu, huyu mtu hakuwa ameandaliwa huyu. Yaani maana yake ukisikia defects, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni kama nyumba inajengwa alafu hata msingi haujamaliza kukauka, niseme nyumba imejengwa alafu imekamilika, alafu unaona nyufa kila kona, kila kona. Inaitwa defects. Ina maana hii nyumba ina nyufa nyingi sana. Kiwango nauliza kwamba msingi uliwekwa kwa tope au waliweka mawe. Kwa sababu ile nyufa nyingi zitakwambia hii nyumba haikuwa imekamilika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Najifunza kusema wewe usikii kama ninavyosikia, usiseme hivyo. Usikii ninavyosikia mimi. Kwa sababu anayejaribiwa ni wewe, mimi sijaribiwi katika hilo unalojaribiwa wewe. Ema. Mtu mmoja akaniambia, Victor, wewe huwezi kuishi maisha ninayoishi, analia. Maisha ninayoishi mimi ni magumu kuliko yako. Analia. Haya sasa mimi siwezi kuishi maisha yako. Wewe unajaribiwa wewe, utastahimili wewe, utavumilia wewe, utakuwa na saburi wewe, alafu utakamilika wewe. Mimi sitakuwa katika ukamilifu wako. Wewe pita pole pole, taratibu. Ukimaliza Thawabu utaipata wewe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ema, unaelewa hii? Kwa hivyo ni lazima kila mtu awe na hali ya kujua kwamba hali hii ya kuvumilivu na subira ambayo Mungu hutupitisha, na hatupitishi isipokuwa kuna mapito lazima yaruhusiwe. Kuna majaribu yanapita. Anasema majaribu kwanza yanapita, yawe na kazi yake, yawe na muda wake, yachukue nafasi, ili mtu azaliwe ambaye ana ukamilifu na amejengwa kikamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Hivi kumbe imani yetu ina ukamilifu. Kuna siku ambayo tutakuwa wakamilifu kwenye imani, kama maandiko yanavyoonyesha. Kuna siku tutakuwa wakamilifu katika imani, na watu wamesema tutakamilika tukiwa mbinguni. Si kweli. Unaona hii Biblia inasema nini? Hapa hapa tutakuwa wakamilifu tukiwa hapa duniani. Unaonaje kukutana na mtu unamwambia hili, anamwambia ah, hilo nishapitia, nalijua. Na hili anakwambia ah, na hili ah, ama nikufa karibu nikufe siku moja mimi. Kila kitu anakuambia. Alafu unauliza sasa wewe ni nani hujapitia? Anakuambia mimi nimepitia yote haya. Kwa hivyo unakuta huyo mtu hata imani yake ni tofauti. Sio kama mtu ambaye amepitia jambo moja akatoroka shule. Lakini mtu ambaye amepita karibu mambo yote, unamuuliza hili anakuambia, ukija unalia hivi anakuambia na mimi niko hivi. Na ndio maana watumishi wa Mungu kabla kama anataka kukupa watu wengi, mataifa mengi na kazi nyingi kubwa, kuwatengeneza watu mataifa, lazima akupitisha wewe, sio wao, wewe. Ili uive, ukamilike katika mambo yote. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa kijana amechemka kidogo, mwili amechemka tu kidogo, ametafuta binti. Kidogo tu. Sio sana. Ema, unasikia? Amechemka kidogo tu. Akasikia mwili unafanya wow wow wow. Anasema ah, mimi natafuta kesho binti bwana. Napoza poza kesho. Mungu anasema sasa hii takataka nitapeleka kuhubiri injili ya wapi? Hii nitapeleka wapi? Unanisikia kweli ninachokisema mimi? Eh? Sasa huyu nitapeleka wapi? Mpata msukosuko tu mmoja kwenye ndoa, mtu akashaacha mji, kashakimbia ameenda ishi kwao. Mungu anasema sasa huyu kama nataka nimtumie kwa ajili ya kazi yangu, hii ni kazi ataifanya? Hawezi. Ni lazima ajifunze. Na ndio maana huwa Mungu anawaandaa wanawake ambao wanaweza kukaa na watumishi wa Mungu. Sio kila mwanamke. Wewe tofautisha kukaa na mwendesha lori na mwendesha basi na vitu vingine. Watumishi wa Mungu huwa wanapita mapito kwa sababu ya kuwasaidia watu. Sasa mtu akioa tu mtu ambaye si fresh fresh wa dunia tu akurukaruka na kule, hiyo ameferi kwenye huduma yote. Na ndio maana watumishi wa Mungu wengi wapo wanalia, kwa sababu aliokota sampuli ambayo haiwezi kuvumilia chochote, hawezi kuishi chochote kinacho saburi na uvumilivu, hawezekani. Anaweza sifi. Hawezi, hajui kula mrenda ni nini, hajui kula bamia ni nini, hajui kufanya. Ni mtu ambaye tu anataka tu fresh chapati, asubuhi imefika, jioni umetengenezwa hiki. Sasa watu kama wale watumishi wa Mungu wapo wengi walioa wanawake wa aina hiyo, hata pito dogo tu wameshindwa na huduma zao kwa sababu hawakujua. Ilitakiwa Mungu awape sampuli ambazo zinaweza kuruhusu kupita kwenye moto. Kama unasikia? Ukipanga kumtumikia Mungu, sawa, chagua mtu ambaye Bwana akupe mtu ambaye anaweza kupita safari hiyo. Bwana asifiwe. Mapito ya mwendesha lori sio mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu ni kitu kingine. Na wakati mwingine inawezekana yeye ameshapitia akahitimu. Sasa akishahitimu inatakiwa aoe mtu ambaye naye amehitimu katika mitihani ya sampuli hizo. Akioa mtu ambaye hajahitimu ni chungu ambacho hakijaiva, kitapasuka kule njiani. Kwa sababu itabidi kipitie hicho kwa wakati huo ambao huyu hapitii. Na kikianza kupitia kwenye moto mkali kinapasuka. Nyama inamwagika kwenye mafiga huko. Nasikia mchuzi haupo tena. Kwa sababu huyu mtu hakuwa ameandaliwa kwa sababu ya mazingira hayo. Anasema lacking in nothing. Mkishajaribiwa mkawa na saburi na uvumilivu, kinachofuata hampungukiwi katika jambo lolote. Oh. Mnanielewa vizuri? Hivi fikiria, hajasema mkiomba mtapewa kila kitu msipungukiwe. Nisikilize hapo vizuri. Eti mnaweza mkajaribiwa mkapitia mambo, alafu kupitia hali hiyo mkawa watu wakamilifu, msipungukiwe kitu. Sasa hata hajataja pesa wala mali wala kiroho, amesema msipungukiwe chochote. Hivi unaweza ukahesabu hiyo kuwa ni baraka. Eti mtu akishavumilia anafika mahali ambapo anakuwa hapungukiwi chochote.
Nini kinafanyika katika ulimwengu wa roho? Ina maana baada ya kuvumilia na subira, milango hufunguka na hakuna kupungukiwa. Hujavumilia, hujasubiri, milango haifunguki. Ayubu alipoteza watoto wote. Amen. Simuelewa habari ya Ayubu. Sawa? Na Mungu alikuwa ruhusu ajaribiwe imani yake kama atamtukana Mungu. Mke wake akasema mtukane, akasema wewe mpumbavu. Unaongea kama wanawake wapumbavu, akamweka pembeni. Ayubu akakomaa na Mungu wake, akaendelea na safari yake. Mpaka Ayubu mwisho wake wanasema alipewa mabinti ambao hakuna warembo waliwahi kutokea kama warembo kutoka kwa Ayubu. Nani walokole watakatifu, sio wahuni. Bwana Yesu asifiwe. Wao wanasema kwamba eti mabinti wahuni wanapatikana baa. Huu ni uongo. Mabinti warembo wazuri wanapatikana. Sikiliza, kibibilia tunaelewa kwamba wanawake waliokuwa warembo kizazi kile walitoka kwa Ayubu mtumishi wa Mungu. Mbona usingesema amen? Kwa sababu watu husema wanapatikana baa, si ndio?
Amen.
Disco na mwingine. Kwani hao kwa Ayubu walikuwa kwenye disco? Hapana, walipatikana katika madhabahu ya Mungu aliye hai, katika nyumba ya Mungu aliye hai, katika nyumba ya mtumishi wa Mungu. Lakini kumbuka ni baada ya kupitia mambo fulani, alafu Mungu akaona amemkamilisha katika mambo hayo, akasema basi pokea watoto hawa, ishi na maisha yaendelee. Sasa uangalie kwamba kuna wakati Mungu anaweza kuruhusu vitu vifanyike, wewe unaita ni kufanikiwa na kubarikiwa, kumbe sio, ni vitu ambavyo vimetokana na wewe kuvumilia na kujaribiwa. Umeelewa? Maana yake milango imeachiwa wazi kwa sababu kwenye eneo la uchumi umevumilia. Unajua kuna mvumilio katika mambo yote, uchumi, kuna mambo ya maisha, kula, kunywa, kuvaa, kuna masuala ya huduma. Umekaa muda mrefu, watu hawapo, ueleweki kama wewe unatumika kwa Mungu, lakini baadaye Mungu anasema sasa umevumilia, ninaruhusu watu waje wakusikilize, maana una kitu cha kwangu mimi. Unanielewa kweli? Sasa watu wengi wao hawana muda wa kusubiri na kuvumilia, wanataka chap chap, na ukitaka mambo yaende chap chap utawahi na utaenda mazingira ambayo sio, utafanya vitu ambavyo havikuwa sahihi, unataka mambo yanakuwa hivyo. Hata waumini tu katika makanisa, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huwa hawapendi kuja kwanza kanisa likiwa katika mazingira kama haya unayoyaona. Wanataka wafike marumaru zimewekwa, kila kitu kimewekwa, speaker 5 8, mabesi 5, kila kitu kipo. Wakikuta tu gitaa wanashika wanaanza kucheza. Hawawezi kwenda mahali ambapo watatoa fedha wao, wavumilie kukaa katika mazingira na mtumishi huyo mpaka wainuke. Wengi wao hutoroka tu. Ni wachache ambao wataenda mahali ambapo Mungu anasikia amani ipo wakabaki. Wao wanataka mambo yaende haraka, waende mazingira ambayo ukisema kesho sio, yani mambo yaende speed. Na ndio maana unaona watu wengi wanaishi kutangatanga, hawana msimamo mahali pamoja. Baba yako wa kiroho nani? Haijulikani. Wewe ulifundishwa wapi kiroho? Haijulikani. Msingi wako ulianzia wapi? Haijulikani. Kwa sababu watu hukimbia, kondoo hutangatanga, kwa sababu pia hawapendi kuwa katika hali ya kuvumilia na kusubiri. Na kwa hivyo wanakuwa ni watu ambao wamepungukiwa sana. Lakini waliovumilia na kusubiri hawana upungufu katika jambo lolote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sio, unanielewa kweli? Kumbe hiyo ni kitu kikubwa sana. Nafikiri ni somo zuri la kuzungumzia ukamilifu wa mwanadamu kwenye subira na uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Ema, mtu akikupeleka stand, sawa? Akwambie uende umsubiri mtu stand. Hauna simu yake, haumjui sura. Na gari lenyewe haulijui. Ila amekwambia atakapokuja atakuwa amevaa hivi. Kwa hivyo utakuwa tunavizia kila gari likiingia stand. Unaweza hiyo kazi? Niambie tu ukweli. Likija Alice Airbus unachungulia au hamna, inaenda. Ikija Msukuma Express unaangalia, imeenda. Princess Miro imeenda. Unaonaje imefika giza saa 1, mabasi yamepita, wanakuambia yale ubaki ni mawili tu. Na kuna moja limeharibika limebaki wapi? Tabora. Wewe kaa hapa stand uone kama la mission ndio itakuwa na mtu huyo. Unaonaje magari hayo yote yafike sasa na hakuna huyo mtu? Utatoka stand? Yaani tunazungumzia uvumilivu na subira. Haleluya. Na umeambiwa usije bila huyo mtu. Kama watu wangemsubiri hivyo Mungu, watu wangebarikiwa sana, wangeinuliwa sana. Lakini fikiria ukae stendi, ulale stendi. Wewe shughuli yako uliambiwa mpaka aje ndio uondoke stendi. Mpaka aje Bwana ndio uache wokovu. Maana yake umalize safari uende mbinguni. Unaonaje ukae stendi ulale stendi? Na nakupa tu mfano mwepesi Ambao unaweza ukauona kama una haufai. Lala stendi, kaa pale kwenye maeneo ya abiria mpaka asubuhi tena. Tena basi la kwanza likiingia kuanzia saa 4, hakuna chai umekunywa, hujala, upo tu na haupewa pesa ya kunywa maji stendi. Kwa hivyo usubiri tena gari lingine lianze. Tena siku nzima uhesabu. Unaonaje kama siku hiyo huyo mtu hajatokea na umeambiwa sharti ni usubiri aje? Najaribu kusema kitu ambacho mnatakiwa mkijue. Mambo ya subira na uvumilivu yaache kama yalivyo, na ndio yanafanya watu wakamilike. Hayo ndiyo yanafanya watu wakamilishwe. Wakati mwingine Mungu hajibu maombi kwa sababu tunaomba, anajibu maombi kwa sababu tumevumilia na tumesubiria. Nimetaka kuolewa na nimesubiri sana, umri wangu umeenda, lakini Bwana amenipa mtu sahihi. Hiyo ndio shangwe mbinguni. Shangwe sio kukuwaisha. Shangwe ni umesubiri, umevumilia, umekuwa mkamilifu katika hilo la mwili. Sasa Mungu anaamua kuandaa mtu sahihi kwa ajili yako. Umenielewa? Sio kwa sababu uliomba, ulivumilia. Hata huduma inakuwa hivyo. Ulivumilia mazingira magumu. Sasa Mungu ameamua kwa neema yake sasa. Sasa hapo haitwi kazi yako na bidii yako na maombi yako. Nisikilize hapo vizuri. Ameamua sasa akuinue kwa sababu umevumilia kweli na umesubiri. Unaonaje hiyo? Si ndio baraka hiyo? Amen. Kwa hivyo ni vizuri kuendelea kusubiri na kuvumilia, na ukiona jambo limeanza na haliondoki, unakemea, haliondoki, unakemea, haliondoki, unapiga, haliondoki, basi ujue kuna kitu ambacho Mungu anakifanya. Msubiri akamilishe hicho kitu. Kuna moyo anauandaa kwako ambao utakapopokea baraka hautasema ni wewe. Bwana aliniinua baada ya kuvumilia kwa muda mrefu. Usipende shuhuda za chap chap. Nilikuwa tumetoka ibada ikaingia M-Pesa. Hizi shuhuda muache huko porini. Hizo shuhuda achana nazo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wanasema miujiza ya pesa. Sawa, ulikuwa ibadani, alafu mtumishi akatabiri, alafu ikaingia kwenye simu za hiyo hiyo. Hizi zingine wanawatumia tu humo. Wana namba zenu wanatuma, wanasema Bwana amefanya. Huo ni ukweli. Sasa ni lazima uwe makini sana. Tusome mstari wa 12 tumalize. Anasema blessed happy to be envied, wa kutamaniwa, waliobarikiwa na wa kufurahiwa. Ni anasema is the man who is patient. Ni mtu yule ambaye ni mwaminifu, wa kubarikiwa, wa kutamaniwa, ni mtu ambaye ni mvumilivu katika majaribu. Haleluya. Ni mtu ambaye ni mvumilivu katika majaribu and stands up under temptation, na anasimama wakati huo wa majaribu. Yaani sio nje ya majaribu, wakati huo wa majaribu. Ukiongea naye unaona hajainama. Hebu niangalie vizuri. Unaona hajainama. Ni kweli majaribu huinamisha watu vichwa. Unakuta mtu anatembea kama amenyeshewa, unamuuliza vipi? Ninapita. Sasa ujue Mungu hahesabu watu wanayokuwa strong, anahesabu dhaifu. Kama watu walisha kuangalia wakasema huyu anaonekana na shida, basi huyu amekuwa dhaifu katika muda ule. Hivyo majaribu yakiwa yamemkabili mtu wa Mungu, dalili ya kuonyesha ni imara, amesimama imara katika majaribu yale, lakini sio kuinama na kuanza kulia na kuanza kusema mwisho wangu umefika. Ukiona mtu anasema mwisho wangu umefika, anapanga namna ya kufa pia, ujue huyu mtu amekuwa dhaifu. Lakini anasema mtu ambaye huyu amepita katika majaribu na anasimama katika majaribu, anasema for when he has stood the test, atakapokuwa amesimama katika mtihani huo, amesimama katika majaribu hayo, ameweza kuhimili kishindo cha majaribu, anasema and been proved, na amethibitishwa, he will receive the victor's crown of life, ataweza kupokea taji ya washindi ya uzima. Which God has promised to those who love him, ambayo Mungu ameahidi wote wampendao. Kumbe kuna anasema kuna taji ya washindi imewekwa kwa wote, ni ahadi kwa wote waliookolewa na Bwana, ni ahadi kwa wote wanaompenda Mungu. Ni anasema ni taji ya uvumilivu, taji ya uzima imetokana na watu kuvumilia na kujaribiwa na kuvumiliwa na wakasimama na wakathibitishwa katika imani walionayo. Mwisho anasema Mungu anawapa taji ya ushindi ambayo ni ya uzima, si kwa wote tu, lakini wote waliomwamini na kumpenda. Kumbe watu waliomwamini Yesu na kumpenda amewaahidi taji ya uzima.
Lakini taji ya uzima haiji pasipokuwa mtu amevumilia. Nikwambie kitu cha mwisho hapo. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mambo mengine Mungu ameruhusu katika maisha ya watu, aone wanavyopambana mpaka waingie mbinguni. Hujanielewa. Ameahidi taji ya ushindi, taji ya washindi. Lakini anasema ni wale wampendao, na anasema atawapa taji ya uzima. Nafikiria muda wote aliyouweka ni muda wa kuruhusu wajaribiwe na wathibitishwe kwamba hawatamtukana Mungu na kumwacha. Pesa inafanya watu wamwache Mungu. Mali, utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Wachungaji watakimbia mazingira kama hayo, watakwenda kuanza kanisa juu ya ghorofa mjini kule, wapi popote, kwa sababu wanahisi huko watu wakiambiwa tu mtabarikiwa, wanakuja mnanielewa? Hawataki huduma ambayo inaonyesha kuna mwendo wa kujaribiwa na kuthibitishwa. Yes. Amen. Mara nyingi ukimbilia kusema mashetani ndiye yanafanya kazi, mapito haya Mungu ameruhusu ni mabaya, shetani amekuja kunijaribu, lakini ukweli mambo mengine yanaruhusiwa na Mungu ili tuweze kuwa kamili, tuweze kujengwa kikamilifu. Ukisema ni shetani kila siku tumekosea. Ukisema ni mapepo kila siku tumekosea. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukianza kuwa mtu wa maombi sana, ukumbuke kuna mitihani itakuja, kwa sababu ni mtu wa maombi sana. Mtu wa maombi sana lazima ajaribiwe na ufalme wa giza moja kwa moja. Shetani aje uko kwenye maombi, utoroke umwangalie. Baada ya Yesu kufunga, shetani akaja. Unaonaje wewe umemaliza kufunga alafu shetani akaja? Umemaliza kufunga sio unapata majibu, alafu shetani ndiye amekuja sasa. Mbona hamjasema amen hapo? Haujanielewa nilichokisema. Yesu alimaliza kufunga, alafu alipomaliza akawa na njaa, shetani akaja. Unaonaje wewe umemaliza maombi siku tatu, baada ya kupata upenyo shetani akaja? Unafanyaje? Utasema Mungu ameniacha na sitaomba tena. Kwa sababu unaona vitu viwili tofauti. Na watu wameshaniuliza maswali mpaka wachungaji na watumishi wa Mungu, watoto wangu wa kiroho, kwamba baba, inawezekanaje wakati nimeomba sana ndio ninatitia sana? Unasemaje? Ninapoomba sana ndio naona ninavurugikiwa sana, kila kitu kinaharibika. Sasa ulipoanza kuomba na kutafuta uso wa Mungu, shetani aliruhusiwa aje baada ya kumaliza maombi? Unatakiwa ujue namna ya kusimama imara, Mungu amuondoe shetani. Lakini sio uache kuomba na useme kwamba nilipokuwa naomba sana ndio nilianza kupata ndoto mbaya. Hamjasikia kwamba siku ile ibada imewaka moto, unaota ubaya siku usiku. Sasa wakati unaona mambo ni mazuri katika kiroho, katika hali yako wewe, upande wa pili shetani anainuka, wanasema anazuka. Ni baadhi ya mambo ambayo hufanyika ili Mungu apate kupa subira na uvumilivu. Amen. Na kuna vitu ambavyo niseme utapokea kwenye maisha haya, si kwa sababu ulikuwa umeomba, ni kwa sababu ulivumilia na ukawa na subira. Amen. Nisikilize vizuri. Na kuna vitu ambavyo uliviomba na Mungu akafanya kama hasikii, akapoteza kumbukumbu yako kidogo, na akaonekana kwamba hasikii wala haoni unateswa. Baadaye anakuja kutokea akikubariki, watu wanasema huyu ni mtumishi wa Mungu. Imani yako imethibitishwa. Amen. Na ukitaka kushiriki taji ya uzima na upewe, imeahidiwa kwako na kila aliyemwamini. Wote wampendao wameahidiwa taji ya uzima, lakini hawapewi taji ya uzima isipokuwa wameshindana kwenye majaribu na subira ipatikane na uvumilivu. Mungu awabariki sana. Amen. Ni mwisho wa somo leo letu la leo, na ninaomba Mungu awape neema kusimama imara, kwa sababu tuko nyakati ambazo ni za kujaribiwa kwa wateule wote. Yaani nyakati tulizo nazo watu wanasema Yesu wengi sana. Yaani usikilize dunia nzima, hata kwenye ice kila mahali. Zamani ulikuwa ukisikia Bwana Yesu asifiwe, unashtuka, nani amesalimia Bwana Yesu asifiwe? Lakini sasa hivi kila mahali Bwana Yesu asifiwe, wanajua kila mtu, na sampuli inatafutwa ni ya kujaribiwa na kukamilishwa kama kweli Yesu yupo katika maisha yao. Kwa hivyo Bwana Yesu asifiwe utaikuta mtaani, utapita sokoni utasikia Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe mtumishi, utasikia kwenye basi, utasikia kila mahali, panda ndege kila mahali, utakuta manahodha waliookoka pia. Kila hata ukienda kwenye meli utakuta manahodha wengine wameokoka, ukienda kwenye basi, utaenda wapi, utakuta Bwana Yesu. Lakini baada ya mambo yote, Mungu anawaruhusu wajaribiwe watu hawa wanaosema Bwana Yesu wote, ili sampuli ipatikane ya watu waliokamilika na wenye subira, wamekamilika katika kujengwa na katika imani yao, wapate kuthibitishwa, wapate taji ya uzima. Nitafurahi nikiona tumepokea taji sisi wote, Taji ya uzima, kwamba tulivumilia ema. Hatukuwa na haraka sana na kukimbia mazingira hayo, kwa sababu tulitaka tuone Mungu akithibitisha kama ilivyoandikwa. Mungu awabariki sana katika jina la Yesu. Amen.